Peke yetu hatuwezi Yesu.
Sitaweza, uwepo wako
Oh, Jehova, shuka Baba ukatuwezeshe Yesu. Wacha uwepo wako ukaweza kushuka, ukaweza kuonekana. Ah, Yesu.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu kama si
Nahitaji uwepo wako.
wewe wako Bwana
Nahitaji uwepo wako Yesu.
uwe
Uwepo wako Baba.
bila wewe mimi si
Uwepo wako maisha.
Sitaweza Yesu.
kitu, nikijitumainia
Sitaweza peke yangu.
Wacha uwepo wako ukakuwa ndani mwangu Yesu.
maisha nitaanguka. Uwepo wako Bwana
Wacha uwepo wako ukaweza kushuka katika kanisa lako Yesu.
Sitaweza peke yangu.
Oh, Yesu.
Oh, haleluya Jehova.
kimbilio langu wewe, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana
Wacha uwepo wako ukaweza kushuka.
ombi langu Bwana wangu, Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana
Haleluya Yesu.
uwe na ombi langu Bwana wangu, Bwana wangu, peke yangu kamwe uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako Bwana uwe nami Masia, uwepo wako, uwepo wako,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
fungua, fungua kwenye moyo wangu, fungua, fungua kwenye moyo wangu.
Yesu, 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 Yesu. Yesu.
Mimi bila wewe sitaweza duniani peke yangu Bwana, mimi bila wewe, uwepo wako Bwana uwe nami. Changamoto na shida zimejaa katika njia zangu, uwepo wako Bwana uwe nami. Bwana mimi sistahili, Bwana mimi ni mwenye dhambi, uwepo wako Bwana uwe na ombi langu Bwana wangu, ombi langu Bwana wangu, peke yangu. Mwambie Bwana ya kwamba peke yako hautaweza. Unaalika uwepo wake upate kuwa nawe. Jehova, tunakualika. Oh, uwepo wako, mwambie Bwana uwepo wake uwe nawe. Oh, uwepo wako, uwepo wako Bwana uwe nami. Oh, uwepo wako, Wastahili.
Jehova.
Umeketi sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu.
Oh Yesu.
Kweli wewe, wewe ni Mungu.
Yesu
Kweli wewe
Mtakatifu.
wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi,
Kwenye kiti cha enzi
umejivika utukufu,
Baba,
wewe ni Mungu. Imba kweli wewe,
kweli
kweli wewe, wewe
wewe ni Mungu,
kweli wewe
kweli wewe
wastahili Bwana,
wastahili,
umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi.
umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu.
Bwana unastahili sifa na utukufu, tunasema ni asante na utukufu. Bwana ni asante na shukurani kwa maana katika uwezo wa jina lako Bwana tunakwenda kualika, tunanyenyekea mbele zako Bwana tukikualika.
Oh, tuko chini ya miguu yako Mfalme, kweli ni wewe tu Yesu.
Bwana, nalika nguvu zako mahali hapa, hewa zote mbaya na kwenda kuzibomoa katika jina la Yesu Kristo.
Baba, ninaposhuka Yesu Mungu,
Bwana, nakataa pepo wachafu wote.
ninakuabudu tu wewe Jehova, wakati ukaweza kuonekana Mfalme.
Bwana, yale tuliyoyatenda kinyume na mapenzi yako yasingalikuwa sababu ya kututenga na wewe.
Oh Yesu, ukaweza kuonekana Jehova. Si kwamba mimi ni mwema Mfalme, si kwamba mimi natenda mema Jehova, lakini wacha uwepo wako ukaweza kushuka Mfalme, wacha uwepo wako ukaweza kuonekana Yesu.
Tunaalika uso wako Bwana utamalaki mahali hapa, nguvu zako na mamlaka yako vionekane kwa ajili yetu. Nina imani ya kwamba Bwana utakwenda kutuonekania, nguvu zako zitakwenda kuwa pamoja nasi.
Unastahili wewe
Ni kupitia uwezo wa jina lako naenda kuomba nikiamini Bwana utatufungukia.
Si kwamba mimi ni mzuri sana kuliko wengine,
Jehova, tunakuinua, tunakuabudu.
si kwamba mimi ninajua kuliko wengine Yesu.
Unatosha ukiwa mfalme.
Wacha Baba ukaweza kuonekana tu. Ah, Yesu, katika madhabahu ya Yesu ukaweza kushuka asubuhi ya leo,
Tukuza kwa sababu unaweza. Jehova, tunakuabudu, tunakuinua. Wewe ni Mungu mkuu na ni Mungu unayetawala, Mungu unayeishi milele.
uliyeketi katika kiti cha enzi ukaweza kuonekana Baba yangu.
Tunaliinua jina lako na kulibariki.
Shuka Baba.
Tunakutukuza kwa sababu unaweza. Wewe ni mfalme, wewe ni Mungu, tunakuinua, wewe ni Mungu, tunakuabudu. Unastahili mfalme, unastahili, wewe ni Mungu.
Wastahili Yesu.
Tunaliinua jina lako na kuliabudu. Tunakutukuza kwa sababu unastahili. Wewe ni Mungu mkuu na ni Mungu unayetawala, Mungu unayeishi milele, unayestahili sifa na maabudu.
Oh,
Umejitwisha utukufu,
Tunaliinua jina lako.
oh Mfalme.
Asante Bwana.
wewe ni Mungu.
Oh Yesu.
Jehova unastahili. Kweli wewe,
Wewe ni wewe Mungu wangu.
wewe ni Mungu.
Yeah.
Kweli wewe
Wastahili Yesu.
wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi.
Umejitwisha utukufu
Bwana umejivika utukufu Jehova.
wewe.
Wewe ni
Vizazi hadi vizazi nakutamani wewe, uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe.
yeah.
Umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana.
Yesu.
Kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe
Oh Yesu.
wastahili,
Yesu.
umeketi juu sana kwenye kiti Tunaimba kwa sauti ya upole. Kweli wewe,
Kweli wewe ni Mungu.
kweli wewe.
Kweli wewe
Bwana wastahili sifa na utukufu. Bwana unatosha katika maisha.
wastahili.
Umeketi juu sana.
Umeketi juu sana
Bwana, kuna kama wewe.
kwenye kiti cha enzi,
Unastahili sifa na utukufu mbele zako. Maabudu yetu tunaenda kuikabidhi.
umejivika utukufu.
Nina imani ya kwamba Bwana umekwenda kutupokea na utakwenda kwa pamoja nasi.
Wewe ni Mungu.
Na kila mtu ashangilie kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Yeah.
Kila mtu ashangilie tunapo.
Asante Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Asante Bwana.
Asante Yesu.
Haleluya. Haleluya. Asante Bwana.
Asante Jehova. Asante mwaminifu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tunaenda kumwabudu Mungu.
Amen.
Kila mtu ajisikie mbele za Bwana, ujisikie kuruka, ujisikie uimbe mpaka huku mbele.
Kumsifu Yesu. Wacha tunapoimba.
Uwanja ni wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Miafume.
Amen. Yesu.
Acha tuchezee Yesu Hallelujah.
Hallelujah. Yes.
Hallelujah. Tuchezee Yesu jamani.
Hallelujah.
Tunaenda kuimba wimbo ya Kiluya ambayo inasema Bwana asifiwe.
Yesu.
Hey!
Hallelujah.
Ambayo inasema kulenyanga roho wela akende.
Yesu.
Bwana asifiwe.
Yesu,
Amen.
Tunataka roho wa Mungu atembee mahali hapa. Bwana asifiwe.
Yes. Hallelujah. Yes.
Bwana asifiwe. Tuendelee mwana msiki. Bwana
Hallelujah.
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 Lehula roho achende mubandu.
Lehula roho achende mubandu.
Lehula roho achende mubandu.
Lehula roho achende mubandu.
Lehula roho akende mubandu.
Hey! Lehula roho achende mubandu.
Yelwache likuonya mubandu.
Lehula roho achende mubandu.
Ruka tu Yesu. Rukia tu baba. Ruka tu juu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu makofi mazuri. Unajua msipopanga vitu, uimbaji si hivyo. Sawa, uimbaji si hivyo, uimbaji ni mipangilio. Huyu anaimba baada ya huyu huyu. Sawa, si soko, si mtu yote huyu huyu. Inatakiwa mwimbo mnaenda nayo mmoja, unaisha mwingine. Pigia Yesu makofi. Shangilia Yesu wakati wanapoimba. Pigia Yesu makofi mazuri. Angalia jirani wako umwambie Mungu anaweza. Angalia jirani wako umwambie Mungu wetu anaweza.
Amen. Our God is able.
Muongeleshe tu, muongeleshe tu, umwambie Mungu wetu anaweza. Asante. Chukua nafasi yako.
Thank you. Take your position, please, and be seated.
Wapangaji, muangalie watoto vizuri.
Take good care of our children, please.
Kwa hiyo nyinyi msilale. Ni msiende, wapika vyombo msiende mahali. Mwende mkunywa maji murudi haraka. Na wapika nini, walinda mlango, mupanga watoto vizuri. Mtoto yote mama anaona kwamba mtoto wake ni mdogo, wake. Yule anaona kwamba mtoto wake ni msumbufu, achukue mtoto wake. Kama unaona mtoto wako ameshakuwa, enda kaa kiketi huko, ika vizuri. Lakini unaona kwamba mtoto wako bado, mbebe.
Amen.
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 Kuna utofauti mali ya watu na kwako.
There is a difference where people are and your home.
Mali ya watu usiona kwamba ni kwako.
A place where people are, don't see it is your home.
Unatunza mtoto, baada ukienda kwako atapanda kwa TV, akiua utanunua ingine.
You take good care of your children. When you go at your home, you will be free.
Amen.
Amen.
Yeah. Sasa hapa akivunja kamera hapo utalipa. Amen.
Amen.
Kwa hiyo inatakiwa, nimeongea. Wazazi mchukue watoto.
Parents, take good care of your children, please.
Ninaongea, si ninaongea au watoto wanazunguka. Ama mnawaweka tu inakuwa ni pupi anacheza. Si mwachukue tu. Sasa unajua vile tunaruka ruka hapa, wakimwangukia, eh? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wakimwangukia. Tulikuwa hapa Thursday. Dada moja amekuja ili ajiunge ama kutembelea kikundi cha waimbaji. Amekaa vizuri, alikuja mapema. Lakini anatoka kidogo, walimpigia simu, anaenda pale nje usiku aongee, spider imemuma. Inatakiwa apeleke hospitali. Dawa walipasha kumtibu hakuna, si ni pastor, kwa sababu wamemuumia kwa kanisa. Amen.
Amen.
Yeah. Natakiwa pastor adumie. Sasa kama tunakuja kanisa, inatakiwa ujue kama unapenda mtoto wako, mbebe tu vizuri, unaonyesha upendo. Ukimwacha si upendo. Amen.
Amen.
Jipikie makofi wazazi. Wazazi mjipikie makofi.
Clap for yourself, parents.
Naona hapo ni vizuri, hapo mumekaa vizuri. Unaweza kuleta mtoto wako asumbue mwenzako, yeye amekuja kuabudu, lakini mtoto wako anza kumsumbua. Amen.
Amen.
Hapana. Beba mizigo yako. Baada ya ibada mwachilie. Hata kama anaenda kwa barabara mwachie. Sitakuwa poa. Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Shangilia Yesu.
Shout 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 to the Lord.
Shangilia Yesu, makofi mazuri.
Shout to the Lord.
Ninapenda kazi ya Roho Mtakatifu
I like the work of the Holy Spirit.
na tutazidi kwenda vile Mungu anavyotuongoza.
And we'll continue to go the way God is directing us.
Lakini kabla kwenda,
But before going the way He's directing us,
inatakiwa tuabudu Jehova.
we are supposed to worship Jehovah.
Inafili kumwabudu Mungu,
I'm feeling to worship the Lord.
tumwabudu kabisa.
Let us worship Him fully.
Nina uhakika kuna kipindi kingine ambacho tutapea waimbaji,
I'm sure there's another program which will give unto the worshipers.
lakini ache nitumia sehemu hii
But let me use this time
kwa sisi kuabudu Jehova.
for us to worship the Lord.
Maabudu
Worship
yanasababisha mbingu ifunguke.
causes the heaven to be opened.
Maabudu
Heavens
yanasababisha moyo wa mtu ufunguke.
causes somebody's heart to be opened.
Maabudu inahamisha mawazo na machungu.
Worship, it takes away our thoughts and bitterness. Amen.
Maabudu inasababisha mtu aamini.
Worship causes somebody to believe.
Maabudu inatuma mtu kwa unyenyekevu.
Worship sends somebody to humble.
Maabudu inatuma mtu kwa kuomba.
Worship sends somebody to pray.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Nani anaamini ya kwamba kwa dakika hii anatayarisha mawazo yake?
Who has believed that in this minute he's preparing his thoughts?
Na ibada ya leo si kama ibada yote.
And the service of today is not like any other service.
Unielewe vizuri.
Understand me well.
Wapika vyombo wako wapi? Inatakiwa utayarishe akili zako.
You need to prepare your thoughts.
Inataka utayarishe mawazo yako.
I want you to prepare your thoughts.
Injapo kuna machungu ulikuwa naye,
If there is bitterness you are having,
injapo kuna maswali ulikuwa unajiuliza,
if you used to ask yourself questions,
injapo kuna aibu ulikuwa unapitia,
there is a shame that you are passing through.
injapo kuna magonjwa yanayokusumbua,
There were sickness which were disturbing you.
injapo kuna majina mwanadamu amekupa,
There are names you are given by men.
tunapoingia muhali ya kuabudu,
When you enter in the condition of worship,
huyu Jehova atakupa jina lake.
Jehovah is going to give you a new name.
Huyu Jehova atagusa moyo wako.
He will touch your heart.
Huyu Jehova atajibu maombi yako.
He will answer your prayers.
Huyu Jehova atapanguza machozi yako.
He will wipe away your tears.
Huyu Jehova atasikia kilio chako.
He will hear your cry.
Huyu Jehova atakupa ushindi tunapoingia kwa kuabudu.
He will give you victory when you enter in worship.
Kwa hiyo anaotaka kuabudu,
Whoever wants to worship,
ukiona kwamba katoto wako ni kasumbufu,
if you see that your child is stubborn,
mupape kwa mkongo
carry your child.
upate kuabudu.
Get a chance to worship.
Na leo Mungu anaweza kutusaidia, atakufunza 1 2 3.
And today God can help us. I can teach you concerning 1, 2, 3 things.
Kwa sababu unaweza kubeba mtoto wako mayai, akili zako ziko kwa baby, wengine wanaabudu, wewe unaongea na yeye.
Because you can carry your child like an egg. Your thoughts to be concentrating on your child. Others are worshiping. You are speaking to your child.
Amen.
Amen.
Utazidi kuomba, utazidi kuwa kanisani,
You'll continue to pray. You'll continue to be in church. But you never change.
haubadiliki, maombi yako haijibiki.
Your prayer not answered.
Lakini ukitambua maabudu siku ya leo, hautaona vile ulivyo, hautaona jirani.
But when you recognize worship today, you never see the way you are. You never look at your neighbor. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Inataka tu tusimama kwa miguu.
I want us to stand
Waimbaji wakuje,
when worshipers are coming in front, please.
wala wanakujaka mazoezi na wala wakujaka mazoezi wote
Those who do come for practice and those who don't come for practice, all of you come, please.
mkuje, msimame hapa,
Stand in front of the church.
msimame hapa. Ninasema watoto, ule kijana nilisema mambo ya watoto iko wapi?
I'm saying children,
Yesu,
Kwa hiyo mkizidi kuendelea, watoto watakuwa wanabaki huku nyuma.
na sifa Ewe Mungu utukuka, Mfalme mwema, mwaminifu, Bwana mweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu, Mfalme mwema, imba Bwana mweza yote,
Mweza yote, una nguvu, haushindwi.
Imba ukimaanisha, imba mfalme mwema,
Mfalme mwema, mwaminifu, Bwana
Bwana mweza yote,
mweza
Yes sir.
una nguvu, haushindwi Bwana,
haushindwi.
Pokea,
Pokea.
Nataka uimbe kwa mara nyingine ukimaanisha mfalme mwema,
Mfalme mwema,
umwambie yeye ni mwaminifu.
mwaminifu,
Sema Bwana
Bwana
mweza yote,
mweza yote,
una nguvu Bwana,
una nguvu,
haushindwi Masia,
haushindwi.
Pokea sifa, utukufu wote ni wako Jehova.
Pokea.
Utukufu twakupa heshima,
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Umetukuka, twakupa heshima na sifa
zote, ewe Mungu umetukuka.
ewe Mungu Bwana, Bwana wetu sisi twakupa heshima ona sifa
Heshima zote, ewe Mungu umetukuka.
Wastahili utukufu na heshima twakupa
Heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Oh, heshima na sifa twakupa,
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Na sifa zote, ewe.
Asante Muumba yote, tunainua jina lako,